Basi wasikilizaji wapendwa, tunashukuru Mungu sana kwa sababu tena mmesikia sauti yetu kwa mitambo ya Radio Graben, Radio Liberte plutôt. Jana tulikuwa hapa kwa Radio Liberte na leo tena tuko kwa Radio Liberte na kesho tutakuwa kwa Radio Graben. Kwa hivi ikiwezekana tutawapatia programu nyingine mercredi, tunaweza onekana kwa Radio Soleil, njo tutawaarifu kesho lendi. Basi wandugu wasikilizaji, tunashukuru Mungu sana kwa sababu ilimpendeza tena msikie sauti yetu. Hii ni emission ya Pèlerins Sans Frontières na wenyu Joseph Chipite. Na mbele ya kwanza tutasii msomaji wetu aweze kutufungulia kipindi kwa maombi, akiweza kujitangaza kama yeye ni nani.
Ni Kapakasi Kyavakula Jonas wa Pèlerins Sans Frontières. Mara mingi ni kijana anayekubaliwa na Bwana, hivi nikaweka kipindi katika mikono ya Mungu. Baba uliye mbinguni, tazama tena ushukuriwe kwa kuwa umetuweka wazima, ungali unatuweka na kuwa umetuweka sisi ni tayari kulihubiri habari njema. Hivi yote atakayesikia maneno haya yapokee yao yake. Hivi na ashimame kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi tunashukuru sana kwa sababu mumetufata na kila mtu yuko naendelea kusikiliza maneno yenyewe tuko nazungumzia kila siku, na unapata baraka za kwako kufatana na kipindi. Na tuko na verse moja yenyewe tuko naendelea kuzungumzia sana na njeje iko naendelea kutusaidia sana, na ni verse tutaisoma tena Timotheo ya pili sura 2 mstari wa 15.
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Tuliwaambia jana ya kwamba tuko na kazi ya kudumu kujionyesha kwamba tushakubaliwa na Bwana. Tena hii kazi ya kudumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana, tutafanya kazi yenyewe pasipo kuona haya. Na mwi kazi tutafasiri vema neno la kweli. Na tuliendelea kuonesha kama mimi naamini Mungu, mimi Chipite, inaomba nitumike kazi moja, nieleweshe watu ke Mungu anapenda nijionyeshe kwao. Na tuko na kazi ya kukazana tujionyeshe, na wakati tutaendelea kujionyesha tueleweshe watu kwa nini tunaonesha watu kukubaliwa na Bwana ya kwamba ni kitu kikubwa na ni cha maana. Donc tuko nile deni watu wajue ke tumekubaliwa na Bwana na tutaendelea kudumu. Na nilisema kwa ile maneno jana na mulisikia, na tumesema mingi kuhusu hii point. Tena Biblia imetuongezea kitu kimoja, tufasiri vema neno la kweli. Inamaanika ya kwamba kuko watu wengine wanafasiriaka vibaya neno la kweli. Unafasiri vibaya neno la kweli. Inaomba sasa sie tufasiri vema neno la kweli. Na niliwaambia kutakuwa na kutokea masiku yenye nitakamata vipindi, mimi nasema ba Témoins de Jéhovah wanasemaka hivi, fasirio ya kweli ndio hii. Wamisulma wanasemaka hivi, Qur'ani nasema hivi, sababu na wamisulma hapa Butembo na bamingi wote. Kikuta mtu ni Muislamu ni kusema haamini Qur'ani, sababu akiamini Qur'ani kabisa angekuwa Mkristo, lakini sababu hawaiamini biko na probleme ya kukua wakreti kusoma Biblia. Kwa hivi kuko vitu mingi vyenye tutaendelea kuzungumzia, na hali yenye watu ba mingi bekwamo ni hali yenye inaonesha walimu ni bakuuliziwa mzuri kama kweli biko na dumu kujionyesha kwamba washakubaliwa na Bwana, ama mie Chipite na Kapakasi tuko na kujidumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana. Eske kweli wakati tuko napenda watu wajue kitu cha kubaliwa na Bwana, tumejua na kukubaliwa na Bwana gisi ni kitu kikubwa na ni cha maana na ni kitu cha kuheshimia sana. Watu wa mingi hawaelewake kitu sababu habana walimu, lakini Mungu ametuambia tuchipite, dumu kujionyesha kwamba mmekubaliwa na Bwana. Na Kuko watu bebe balifanyaka vitu vya kushangaza mbele na balishangazaka dunia. Biblia inatuambia juu ya wale watu, na wakati inatuelezea juu ya wale watu, watu wengine nenda jikuta tibo wale walikuwa ka wengine, wale walikuwa ka ba Paulo, wale walikuwa ka ba Daniele, wale walikuwa ka ba Musa. Lakini Biblia inatuambia nini? Na kitu gani kinanipatia courage niendelee na nidumu kujionyesha kwamba nishakubaliwa na Bwana? Niliwaonyeshaka kitu kimoja. Wewe unaweza kuwa na haujui mkudumu kujionyesha kwamba nishakubaliwa na Bwana kitakufungula kwa akili jese msiku zinakuya utatumikiwa wako na utaendelea kutumikiwa wako. Biblia ilituonesha mu Timotheo ya kwanza sura 4, tutakamata pale tu verse 1 na tunaruka mzingine. Timotheo ya kwanza sura 4 mstari wa 15 tu, tutasoma 16 nyuma ikiwezekana.
Ufikiri maneno haya,
Hiki kitu chenye tuko nazungumza ni kitu cha kufikiria, hachiwezekanake na wenye habakuchifikiri ve habachijui kama chiko na manini maana gani. Français ilisema occupe-toi de ces choses, ni kitu vinapaswa kuwa occupation,
ujitoe kabisa kwa maneno haya,
ni vitu vya kujitolea yako, unavijitoa kwa hii maneno
kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
ili watu wote wajue ke ushajua nani, watu yote wajue ke ushajua nani.
Bwana.
Yaani kujua Bwana ni kitu cha kutumikisha sana na kuelewesha sana watu wajue ya kwamba tushajua Bwana kapakasi. Ile vile kapakasi unaweza onekana wewe haujui yeye uko nafanya, sasa umejionyesha kwamba ushakubaliwa na Bwana. Me Mungu na anajua roho za watu kama bako nafikiri nini kusikia sauti yako kapakasi. Sasa unasema tunaosha shitoma kujitoa kwa Bwana, sababu Mungu habakazake mtu. Wewe njoo jitoa. Wala kuambia mfano nisoma tena verse yenyewe.
Timothée 4 verset 15. Ufikiri maneno haya, ni mtu mwenye amekubaliwa.
Mwata fikiri ni nani? Wewe njoo takubali, njoo tafikiri. Wewe mtu mwenyewe umekubaliwa, njoo fikiri. Eske bako nakukaza. Wewe njoo utasema nifikiri. Endelea.
Ujitoe kabisa kwa maneno haya,
Paulo anasema jambo atenda kutoa, ati ujitoe mwenyewe kapakasi ni wewe njoo utakubali kujitoa, chipite njoo utajitoa.
kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Yaani hawayaona maendeleo yako. Sasa tutapenda maendeleo yako yaonekane kwa watu ngapi?
Watu wote.
Kwa watu wote. Niliwaonyesha mbele. Pima kusoma verset 12 nayo inasema kitu kimoja pale.
Mtu asibeue ujana wako,
Francais nasema mtu asizarau ujana wako.
lakini
Unasimama kwanza. Wakati tuko natumika hii kazi, mtu asitukute ametuzarau. Tunatumika de manière que tusikute mtu kuna zarau yenye tuko nafanya, akuwe nani ni nani. Na chenye tutauliza tucheche nacho natuzarau ni nini? Akituzarau sababu anatuogopesha kutupiga fimbo, kumbe tunaitika na mafimbo. Bora tumueleweshe kesi hatuone na mafimbo yake sawa nini.
Sawa kitu.
Kama ni prison tunaenda mwayo, tusituoneshe kia haiko kitu. Kama ni kitu gani aina yote tumueleweshe tutani na kaburi nako tungelikuelewesha ke hivi vitu vyenye tuko nafanya usibizarau. Na tena chenye chinanipatia ka courage, musikie kwa mfano wetu mwamemoya, nisomee Hebreu population munifate polepole, niko na venye mnatafuta niwaambie. Mwaebrania sura 11 unisomee verset 33 na 34.
Hebre 11:33 à 34. Ndiyo, kwa imani walishinda falme, walitenda haki, walipata ahadi,
Kwa imani walishinda mafalme, kwa imani walitenda haki, kwa imani walipata maahadi,
walifunga vinywa vya simba,
kwa imani walifunga vinywa vya simba. Wale ni banani? Wa Danieli. Abo kwa imani yao vinywa vya simba vilifanya nini?
Vilifungikanaka,
Kwa imani walishinda mafalme zilinyamaza. Msiwaze kushinda mafalme ni kuanza kamata mabunduki, ni kunyamazisha vitu vya mubaya, tunapikana navyo, wanavinyamazisha na matendo mabaya inabadilika, na watu wanabadilika, na watu wanageuka. Aba kwa imani walikuwa wakishakuwa na imani yenye Mungu anasema tina chipito ingelikuwa mzuri kuwe na imani ili ukubaliwe na Bwana. Wakati umekubaliwa na Bwana, na wewe unaweza weza fanya nini? Unaweza shinda mafalme, unaweza exercer la justice, unasimamisha haki mumugini. Watu wewe walikuwa nafanya desordre, unatosha watu mubupumbafu, wakubwa na wadogo, wewe wamejua ya kwamba umekubaliwa na nani? Na Bwana. Yaani mimi naweza simamisha zambi Mbutembo, na watu wanasantiri ke chipiti kona pambana na zambi, na zambi kona tumikiwako, na watu wanaona ke relement kumekuwa changement, kumekuwa mabadiliko, na basika fulani mashindikana bamebadilika, na musika mwenye komo hamu ya zambi, uasherati na msumbua, ulevi na msumbua, anabadilika kijana. Mimi najua ke vile vinapaswa uwezekana. Sababu gani wengine waliwezaka wakashifunga na vinywa vya simba? Kamata verset 34.
Walizima nguvu za moto,
Na moto banitia momoto, moto na mshindo wako,
wakiokolewa na ukali wa upanga.
banakutsimba mokisu, kisu na kushindwa wako.
Toka udhaifu walipata nguvu,
Walikuwa wagonjwa wanapona, wanakuwa fort,
walikuwa hodari katika vita,
walikuwa hodari katika vita. Dongo na mtu kuta mtu kwa vaillant,
walikimbiza majeshi ya wageni.
majeshi bandia zilikimbia. Yaani unakuta hapa kulikuwa wenyewe walifanyaka vya kushangaza, na hatusahau wengine wengine walichinjiwaka. Verset 37 ilisema nini?
Verset 37. Walipiga 36.
Waanja 36.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
Wengine walipigwa na wengine walizihakiwa,
ndiyo kwa minyororo na kifungo.
wengine walienda minyororo na maprison. 37.
Walipigwa kwa mawe,
Wengine walipiga kwa mawe,
walikatwa kwa misumeno,
wengine walikatwa kwa misumeno,
walijaribiwa, waliuawa kwa upanga,
wengine walikufa kwa upanga.
walizunguka zunguka.
Unaweza simama hata pale. Yaani unaenda kutanisha kwa imani, wengine walitikaka kuchinjiwa na mipanga. Kwa imani wengine walisimamaka wakachinjwa na masi, wanakamata msumeno wenyewe nakataka mambao mauskavana. Wengine walienda maprison, wengine waliuawa mipanga, na wengine walishinda mavita kwa imani, na wengine walijamazisha moto na tabalunguze na nyamazi na shindwa kulunguza moto. Wengine wanabatupa mshimo ya simba, simba hazikubawezaka. Njo mtu mmoja aliniambia kati Chipite, msiwaze mtu mko sawa bonani.
Wengine wale wa zamani
Wale wa zamani hapo ni wengine habiko sawa wewe Chipite. Waliambia nje Timotheo adumu kujionyesha kwamba amekubaliwa na Bwana. Hapana weye. Abo Paulo njo walijionyesha, hapana nyie. Na Biblia ilisema kwa imani walifanya vile vitu yote. Kwa mfano, wote haba bebe walikuwa na imani, eske nabo hawakujionyesha gisi na mimi napenda nijionyeshe?
walijionyeshaka
Niliwaonyesha mfano ya watu wengine wa moya. Paulo iko nasema napenda watu wote wajue gisi amekubaliwa na nani.
na Bwana,
Alors kama Paulo alitumikaka ajionyeshe, na mimi nisijionyeshe kwa nini? Kama manabii walijionyesha, na mimi nisijionyeshe kwa nini? Tunapaswa tujionyeshe na tuambie watu kisi tushakubaliwa na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Kitu kingine kilinishangaza wakati Paulo alikuwa anasema mude Corinthiens. Nisomee chapitre 12. Unaweza kamata chapitre 8, njo tatukamatisha mbio mbio. Verset 21.
2 Corinthiens 8:21. Kwa sababu tunatangulia kufikiri maneno yaliyo mema, si mbele ya Bwana tu, lakini vile vile mbele ya watu
Atimie siko mdunia hii kufanya tu vile vitafurahisha Bwana tu, nitafurahisha Mungu na nitafurahisha na nani?
na watu.
Alisema kitu kingine kimoja, tuende mbio mbio. Wakorinto ya pili sura 3 mstari wa 2.
2 Corinthiens 3 verset 2. Ninyi ni barua yetu iliyoandikwa katika mioyo yetu, inajulikana na kusomwa na watu wote,
Paulo anapenda tukue watu wenye watasomwa na watu ngapi na kujulikana na watu ngapi?
watu yote, watu yote
Yaani kapakasi. Kama ba Paulo walijulikana na watu yote, kama walisomwa na watu yote, batu bananiambia abo Paulo njo vile balikuwa kapana we Chipite. Yaani mie nikikamata mfano kusema na mimi napenda watu wanijue kisi nimekubaliwa na Bwana. Mimi napenda watu nabo banifae nini? Banijue. Ambo aiko vile Chipite, wache kusema vile. Kama Paulo anasema yeye alikuwa kama mtakatifu, wewe hawezi sema vile. Hapana, Chipite usiseme vile. Mimi nawaambia ile vrai. Paulo yeye alijitangazaka na alipendaka ati watu wote wajua gisi yeye amekubaliwa na nani?
na Bwana.
Na Bwana. Aliambiaka na Timote uoneshe watu ke ushakubaliwa na nani? Na Bwana. Niliwaoneshaka na manabii yote walifanyaka kile kitu. Wafalme ya kwanza sura 18. Wafalme ya kwanza sura 18 36. Elia msikie naye venye alisemaka 36.
Herwa 18. Na ilikuwa wakati wa kutoa sadaka ya magharibi, Eliya nabii alikaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ni Mungu wa Israeli,
Elia ati ninapenda watu wajua leo ya kwamba uwe ni Mungu wa Israeli,
na ya kuwa mimi ni mtumishi wako
na ninataka aba watu yote wajue gisi niko mtumishi wako. Kapakasi kama hatutumike tujulishe aba watu ke tuko watumishi ya nani?
wa Mungu
Tuache kazi. Tena mu watu ngapi?
watu yote,
Watu yote shuka.
na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Kujulisha watu ke vyenye tuko nasema vinatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Chile njoje tuko nomba Mungu. Alors kama tukikuta sasa Elia hataki kujionyesha. Ambao wewe uko Elia kweli. Wewe uko Elia. Chipite utajua wewe ndio Elia, unajua nabii Elia. 37.
Unisikie e Bwana, unisikie kusudi watu hawa wapate kujua ya kuwa wewe Bwana ni Mungu.
Anapenda Mungu amfanye nini?
Amsikie
Mungu acha ba watu wajue gisi niko mtu yako. Acha ba watu wajue ke mie njo niko na kujulisha kwa watu, watu wajue ke wewe njo Mungu wangu, na huko Mungu wa kweli, mingi ingine ni ya shetani, mitu mingi ingine ni ya mubaya, haiko kweli. Na maneno yenyewe niko nasoma inatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Mwingine aliniambia tu buna watu tibamuniste banisitika vile vyako kweli. Ambo nijulikane kwa watu ngapi?
Watu wote.
Ambo na batemwe de Jehova banisitika vyona. Pelere kumbe ba reconnaître. Kumbe utumike kwa watu kapakasi. Na ba muniste, ba rosicrucien, na balozi na kila mtu yoyote, politico, administrative, économique, wote wafikie kiwango bajua Chipite kona Mungu. Cha pili ni mtu wa Mungu. Cha tatu na maneno yenyewe Chipite kona sema inatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Vile kumbe tunavitumika ako. Ndio mtu anakuambia uko naiga Elia uko nani? Wafalme ya kwanza ya pili sura 5 mstari wa 8. Elisa naye alisema kitu gani? Nabii Elisa, pana Elia. Elia amesema ati kumbe watu bayue. Mshweke watu ya Mungu walitumika sana kujulisha watu gisi yao ndio watumishi ya Mungu, na wengine wanaweza tia ubisha tena nasema mjue niko na Mungu wangu najua kweli, na mie niko mtu wa Mungu na niko namtumikia, na tena chenye niko na
Na ilikuwa wakati Elisa yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amepasua mavazi yake, akatuma mtu kwa mfalme akisema, kwa sababu gani umepasua mavazi yako? Aje sasa kwangu, Naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Ati kumbe baende leta ule mtu kwenye nani?
Kwenye yeye
Kwenye iko, ili asiwaze kama Mwisraeli hamuna nini.
Hamuna nabii.
Abo balikuwa napenda kutia bana baoneshe watu ke banabii biko, ba serviteur de Dieu biko. Siku moja nikaambia mtu ndimie niko nabii ya Mungu, niko mtumishi wa Mungu, niko pasteur, niko mkomite. Ambo huko na position gani? Niko mtu tu wa Mungu. Majina zote za utapenda unanitia zoko, bora ujue ke niko na Mungu. Cha pili, niko mtu wa Mungu. Cha tatu, maneno yenyewe niko nasema ni ya nani? Ni ya Mungu. Ati mimi sivijui nzibu ambo ndajidumu kujionyesha kuwe na ndachiomba Mungu anisaidie kwacho. Watu wasiwaze ke mubutembo hamuna mtu wa Mungu, na tutonesha sura ya mtu wa Mungu kama inakuwaka namuna gani. Mwingine mtu ni Isaya alisemaka kitu hivi, Esaïe 56 57 verset 21.
Isaya 57 verset 21.
Isaya alijionyeshaka kama msikie sauti yake na kama anasema ni
Hapana salama kwa wabaya, Mungu wangu anasema.
Ati Mungu wa nani?
Mungu wake.
Yeye anajua ati mie njo niko na Mungu wa kweli. Mungu wangu njo mwana sema. Donc inomba tunajionesha ke Mungu wa bapelerin anasema nini? Mungu wetu wa Biblia anasema nini? Mungu wa Chipitre anasema nini? Mungu wa Kapakasi. Kumbe Kapakasi unadumu kujionyesha ke ushakubaliwa na Mungu. Ule Mungu wako na wewe uko mtumishi wa Mungu, na watu wajue ke maneno yenyewe unasema natoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Mwingine mtu mwali sema kile maneno ni nani? Yaani mimi natafuta niwaambie, ukikuta watu wanashikilia maneno ya Mungu haya, kuko wetu wenyewe vinawaambia muko na dossier. Samueli ya kwanza sura 18 30,
1 Samuel 18
verset 30.
Halafu wakubwa wa Wafilistini walitoka, na ilikuwa kila mara wakati walipotoka, Daudi akatenda kwa akili kuliko watumishi wote wa Saulo. Kwa hivi jina lake lilikuwa na sifa kubwa.
Davidi alikuwa anapenda jina lake lisifiwe, lijulikane, linajulikana, lisifiwe kiko natumikia nani?
Mungu wa Israeli.
Musa na alifanya kitu kingine, msihesabu, msikilize Biblia kisha ndio ndabaonesha pourquoi na mimi nafanya kile maneno yote. Mhesabu alisema kitu kimoja mchapitre 16 mstari wa 28, 28, chapitre 16 28.
28. Musa akasema, kwa neno hili mtajua ya kuwa Bwana amenituma mimi kufanya kazi hizi zote.
Musa anapenda watu wajue gisi Mungu amemfanya nini.
Amemtuma kufanya zile kazi zote.
Njo kama tunasikiaka habari za Musa walibadilishaka dunia, wakanyamazisha wa Farao, na sie tunapaswa sema na sie leo tutanyamazisha wa Farao wa siku gani?
Wa leo.
Kama hatutumike tueleweshe watu Mungu mwenyewe tuko naye, tuache kutumika, sababu hatuko sabo nani? Sabo Musa. Ye Musa yeye alisema, rudia mverse yenyewe sababu watu wanawazami njo niliandika.
Nombre 16:28. Musa akasema, kwa neno hili mtajua ya kuwa Bwana amenituma mimi kufanya kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe.
Sikufanya hivi vitu kwa akili zangu nini?
Mimi mwenyewe.
Donge vyenye Musa alikuwa kanafanya havikuwa kanatoka kwa akili ya nani?
Kichwa yake.
Siku moja niko nazungumza na Mwadventista mmoja akaniambia ati no, amri 10 za Mungu ndio za bien. Mezi vingine vyenye Musa aliandikaga zile maamri zingine haiko za Mungu. Ni za nani? Ni amri za Musa. Musa ye mwenyewe anasema nini? Hivi vitu vyenye niko nafanya na vyenye mko naona nena vitenda, vinapenda ninapenda wajue, watu yote wajue. Kesa vifanye kwa nani?
Kwangu mie mwenyewe.
Ye mwenyewe ndio atajua gisi kunatumikia Mungu. Kumbe watu ngapi?
Watu yote wajue.
Alors kumbe Kapakasi tunatumika watu wote wajue. Oro tuone venye Musa walifanyaka. Walinyamazishaka wafalme Farao. Walinyamazisha Elia, walinyamazishaka manabii ya Baal. Abo Elize walifanya matendo ya maajabu.
Badaniele walisema tutakuonesha tusie tunajua Mungu wetu, hatutarudia nyuma. Abo Samueli waliogopesha watu, abo Davidi walitravaye. Pourquoi leo hatutumike vile? Tungeulizana Chipite, kwa nini hatutapenda kujionyesha? Mimi nitaendelea kujionyesha, nisimamishe damu kwa nabii ya uongo, walete opposition, walete fuyo, damu isimame kwao, wafikiri mafalme zirezone, watu wawaze ku Mungu, sababu Mungu iko. Njo mtu alikuwa kishaniambia vile, nikamwambia ati mie hautanizarau, sikia habari zenyewe nakwambia. Kwa nini nitajifanya kama manabii? Kwa nini nitajifanya gisi Elia alisema? Kwa nini nitajifanya sawa wa Isaya? Mimi nasema ati Mungu wangu. Siku moja nabii Samueli wakamtia kufuyo, akaambia watu mtajua kama niko nani. Samueli ya kwanza alifanyaka kitu cha kushangaza, maradi zikapita ili watu wajua huyu Samueli naye kwa kufanya nini?
Haiko wakuzihaki na
Haikuwa kuchezea yako, na watu wakatetemeka, wakaogopa sana, wakasema iko maneno ya nguvu hii. Au walikuwa wanawaza kama ni nini, ni mizaha.
nimezaa
Lakini tangu ile siku wakasema kwesi hatutakuwa natia tena ubishi kunani kusamueli.
kusamia
Yaani watumishi ya Mungu walipendaka maubishi zifae nini?
ziishe.
Ziishe. Pima kukamata Samueli ya kwanza sura 12 mbele nilete maverse zeze nachi maneno inakuwa hivi, kisha ndawapatia muda ya kuita. Samueli ya kwanza sura 12 chapitre 12 verset 18.
12:18 Samueli wa kwanza. Samueli akaomba Bwana, Bwana akatuma radi na mvua siku ile. Watu wote wakaogopa Bwana na Samueli sana.
Banabii walikuwa kanapenda hata kama ni mtu wa kawaida sa wengine watu afanye vitu vyenye vitacha wanafanya nini?
Wanaogopa Mungu na yeye mwenyewe.
Kumbe aogopeshe watu nani? Mungu, na waogope nani? Nabii. Mie Chipite hapa kama tane kobore ambo mtu asizarau ujana wa nani, niogopeshe bababa.
Wako.
Mwingine mtu alisema ati ndimba kuchipita katakuwa na kiburi. Kusema vile kile kiburi ndio chema napenda ujue kene niko nacho, nieleweshe kuko vyenye mimi nakatala na vyenye mimi nataka watu wabadilikeko na vyenye mimi nataka watu waendelee, ambo njo tatuongoza nti sababu natumwa na Bwana. Biblia iko nasema wetu, Mungu anasema mu Biblia na anatuonesha Biblia kama inasema nini. Banabii balishikamataka banapenda watu waogope, wafikiri, waogope Bwana, wajue Mungu wao. Danieli alisemaka na chingine kitu kimoja. Mungu aliambia Danieli musura 12 mstari sura 11, Danieli 11 verset 32.
Danieli 11:32 inasema, nao wanaotenda maovu juu ya agano hili atawapotosha kwa maneno ya kujipendeza,
Kakota pale sasa, pale chini, endelea.
lakini watu wanaojua Mungu wao watakuwa hodari.
Beba najua Mungu wao watatumika kwa uhodari. Yaani kapakasi ukijua Mungu wako utatumika avec vivacité, avec vaillance, sans négligence, sans lâcheté, sans légèreté. Alors leo watu wanazarau Mungu pourquoi? Wanazarau Mungu sababu wa serviteur de Dieu hawapendi Mungu wao bamfanye nini? Bamuogope. Watu wewe wanajiita watu ni watu ya Mungu, hawaogopeshi. Na Mungu wao hafanyi nini? Haogopeshi. Na Mungu wao wanamutetemekeshaka. Mungu wao analala usingizi, anashindwaka kumafea. Na Mungu wao habaitikiake kumutesekea na kumkufia. Danieli baliambiaka watu mwamu Danieli sura 3. Mfalme akasema ati mimi siaonaka watu wasawa hapa. Musura mfalme Nebukadnezar musura 3 verset 28.
Nebukadneza akatoa maneno na kusema, abarikiwe Mungu wa Sadiraki,
Naye akajua kene Mungu wa nani?
wa Sadrake, Mesake na Abednego.
Endelea. Amevumbula jinsi ni wa Mesake na Abednego. Yaani Mungu wa Chipite kumbe anajulikana. Na abarikiwe. Aliendelea kusema, endelee.
Aliyetuma malaika yake na kuponyesha watumishi wake waliomwamini.
Ati aliponyesha watu yake beba na muamini. Ameona vigisi ni watu ya Mungu.
Ameona na
Amesadiki ke Mungu weko na Mungu wao.
amesadiki
Ameona ke ni Mungu wa kubarikiwa.
ni Mungu akubariki
Unaweza watamuoneaka kuneni kapakasi.
watumishi.
Na wale watumishi wasiposimama hakuna Mungu mwataonekanaka na hata ogopeshaka watu. Yaani tuko na kazi ya kufa, tutogopesha watu namna gani? Tutasimamisha zambi namna gani? Tutaonesha watu ke tuko na Mungu namna gani? Mungu wetu na wasabu ye Mungu wa chipiti. Mtu ataonekana kana bure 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 hivi. Anza verse yenyewe watu baba isikie kisiko mubutamu.
Daniel 3 verset 28. Nebukadneza akatoa maneno na kusema, abarikiwe Mungu wa Sadiraki, Mesake na Abednego, aliyetuma malaika yake na kuwaponyesha watumishi wake waliomwamini na kugeuza neno la mfalme, na wametoa mili yao ili wasitumikie wala kuabudu Mungu mwingine ila Mungu wao mwenyewe.
Abo biko decide. Mungu wabo iko na bamalaika. Ati kwesi Mungu wabo iko na bamalaika. Tena Mungu wa aba anawaelewesha ke watatumika kwa uhodari kama ni kukufa, omwe tuteseke bila kutumikia Mungu nani
mwingine.
Tunakutanisha watu biko natumikia Mungu mwingine, kumbe tunabatumika kwa tutimwacha kukua mbele. Na tena tuko mhoga ya Mungu, na ile hoga ya Mungu inaacha tunatingiza na wenye hawezi tingiziwa na wenye hawezi semewako. Na Nebukadneza waliambiliwa na kutingiziwa. Unakutanisha hapo ukisema kumkomesa hapa Butembo hapo nasema mbaya. Sasa nilikuwa nasema ku problem ya Mezoka Litex sababu alikuwa ananipiga mgaleri Kalitex. Amama nasema mbaya. Maki Kalitex ni nani? Sasa watu wanaenda profiter kwenda sema mbaya. Kwa si tuambie ku ya Belema. Ah, problem ya Belema ni hapo na Kalitex kule mimi sifanyi nini?
Siju.
Sijui mnaenda kuparke. Parkita vitumika kuna nikabambia zile problem itatokea hapa na kwa problem. Na mimi nitisizi tumika mkitu par esprit fanatique. Tu sababu kamngele tuko na problem ora na mushakulu. Kisha nimharibishie tu jina na sijui yeye biko. Eske pale ningali mkretie. Velema tu sababu ni velema. Niveoneye ni vibandi ni sijui problem yake. Lakini bakini explique probleme bananipatia ile wakati yani najua ke Mungu wangu natatumika kule probleme. Me watu wananizarau. Na kumbe mimi nanji explique watu ntisha ile probleme mimi Mungu ilitikaka nitumike ko. Malheureusement mezoka litex hizi tika nibatondeshe niwaambie njia. Vilema havizitika. Mimi nilisemaka 3 mois, 3 semaines avant. Nikakia sikia hapa patron lui-même naye balimtia mprison. Niliwaambia nti probleme itatokea. Na leo ingali inaendelea tusikia kama kuparke na kukuwa grave. Na tunasikia vile vyote. Ah, kuko probleme gani? Ai, ile probleme mungelishi raisonner. Niliambia nje wakubwa wa makanisa. Mutumike kui probleme. Kalitex hatitikaka teliba betu ya watu hatitikaka. Na vilema habititikaka vitu vinachelelia franga sababu vikiacha parkita viulize ti mlikuwa mnadanganyia mtu wa watu nini? Vile ndio ndoa inasema. Na kamngeli akilipa hata $10,000 ubi $5,000 acha anapunguza kwa zile franga. Kande watasema mbona nimekuwa ulelepa zo pourquoi? Ni kuonesha ke kweli una reconnaître ke uko nini?
Uko mwizi.
Eske naye ataitika kuchenia hajui kama ni mwizi? Ubie kama kweli aliibaka. Mnawaza mtatitika facilement? Ubie kama vilema ni viongo, mtibatitika facilement? Nisinarumia siwezi sema kwa wetu vyenye sabi ni concerné. Mwingine aliliita pate babake Chipite ashanyang'anya chataka cha nani cha Bokatekere. Ha, Chipite kuna kobania kwa babake. Dongo mnanikamataka zaja mapori ilikuwa dada litumike gisi kichwa kuna waza kwanza kubandiko msiamini. Mbusiamini yako bana joke haokoke kisha utakia ni vyote bo. Nitakudictate Chipite pour que njo nitike ke umeokolewa ufanye vyenye mimi nasema. Huko nani kuniambia ke diende kwa kichwa chako nasema. Onesha chenye chiko kweli. Nitina mwingine ananiambia tuende ambia babako hivi na hivi na hivi. Nitibu nezi tika nikupozeke choko vyenye ndenda bia babangu ku problem hii. Ha, hapana. Kwesi kumpumbafu tu. Ah. Kwesi au raison ke Mungu njoo atabisohaka. Atabisohaka namna gani na kwa kitu chetu unataka kuuliza. Ndio mnaona mtu kama hana akili. Hapana, tusikamate watu sasa wenyewe habarezonake. Mungelijua Mungu kama nataka nini. Pima kusoma.
Maliza hapa. Hapa kuna tuonesha ke mfalme Nebukadnezar alijua Mungu wa Daniel, na wakati alimjua akareconnaître ke njo wa kweli. Alors hakuna wenye tunaweza ogopa pa Butembo. Ikikuwa babake Chipiti akikuwa makosa tunasema, ikikuwa Patro Kamgere tunasema, ikikuwa Evishe tunasema, ikikuwa Barozikrisia Mundama tunasema, ikikuwa procureur tunatumika kukweli. Tunasema tubadi Biblia inasema nini kuibi, sababu wale watu yote tutauliziwaka na habana ruhusa kutuzarau, na mbo tukiogopa tutatuzarau, tukue sawa watu tutoe na mili yetu, hatutatumikia mwingine sipo Mungu wa nani?
Mungu wetu wa kweli.
Ametutuma, ametutuma. Musa alifika mbele ya Farao. Farao akamwambia ati Mungu wako ni nani nimtumikie? Musa ati nini natafuta nikueleweshe kile funa mtumikia. Tutakufaire comprendre. Mtumikie Mungu sans peur ni crainte, sababu tuko na Mungu wetu mwanaweza tuponyesha, na tuko tayari kuteswa na kukufa kwa ajili yake. Omwe na ameonekana na amejulikana na amesifiwa na ametukuzwa na ameaminika. Na mwenye hata sema ati Mungu wenyu ni nani? Ifo tunamtumika hapo. Sasa mimi nakutanisha hapo abarosikrisha abo hawezi amini vile vetu tutatumika kwa njoba wapi? Njoba Abamunisti abatiitika vetu tutatumika kwa njoba wapi?
Waroskisi wa
Njoba. Nere mtu aliniambia esko unaweza weza sabo Daniel sabo Musa, ndakamata njia za bo Daniel na bo Musa. Ipo Yesu alisema kitu kimoja Mathieu, nikamatie labda ya muliki itakuwa butamu zaidi, sababu kila versi kuna butamu wake. Luc 6 verset 26.
Luc 6 verset 26. Ole wenu wakati watu wote watakaposema mema juu yenu,
Ufanye angalisho chipite watu kusema mema juu yako.
kwani baba zao walifanya vile na manabii ya uongo.
Manabii ya uongo watu wanawapendaka, wanawapigiaka mikono. Yaani chipite na utumike, kama watakuchukia watafaa nini, utumike. Alors ambuwe yuko nasema vile bure, kinywa bure nyaye na maana. Acha tukuoneshe wewe yuko nani kufaa vitu vya sawa vile. Mungu alinipatia verse moja yenye inanishuhudia, yenye inanifurahishaka sana na yenye inanipendezaka sana. Ya kwanza ndajisoma mwa Korinto ya pili, ya kwanza sura moja. Wakorinto ya kwanza sura moja, msikie Biblia kama inasema nini. Kulikuwa ma question zenye watu walipoze jana na zinaomba tuzizungumuzie na tutazizungumzia 1 Corinthiens ikipata tukipata muda. 1 Corinthiens chapitre 1 verset 1 na 2. Pourquoi mimi naamini ke ninapaswa kuwa sawa baba Paul?
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Kristo kwa mapenzi ya Mungu.
Paulo ati niliitwa kuwa mtume wa Kristo kwa mapenzi ya Mungu.
Na Sositeni ndugu yetu,
Ati niko na Sositeni ndugu yetu.
kwa kanisa la Mungu lililo katika Korinto,
Ati mimi naandika hii barua kwa watu wa kanisa la Korinto, mimi naandikia watu ya Korinto.
wale waliotakaswa katika Yesu Kristo,
Wale watu ya Korinto washatakaswa katika Yesu Kristo.
walioitwa kuwa watakatifu pamoja na wote wanayoitwa jina la
Waliofaa nini?
walioitwa.
Anja verset 2.
Verset D. Kwa kanisa la Mungu lililo katika Korinto, wale waliotakaswa
Anaandikia barua wenye biko Korinto. Na wale watu biko Korinto beba banapatumiwa hii barua walitakaswa.
katika Yesu Kristo,
Walitakaswa katika Yesu Kristo
walioitwa kuwa watakatifu
na wamepewa jina la utakatifu.
pamoja na wote wanaoitia jina la Bwana wetu Kristo katika kila pahali.
Hii barua tena inaenda kwa wote wanaoitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo katika kila
Pahali.
Butembo ni pahali ukitaa jina la Yesu Kristo somake wako Korinto.
Ndiyo Korinto.
Na zingine verse ziko za kuonyesha na mabarua zote za Paulo zizunguruke kila pahali.
Na Paulo ati vyote vyenye nilifundisha vyenye manabii walifundisha njo vyenye niko nafanya nini?
Niko ninafundisha.
Yaani tunatumwa kusoma na manabii, tunatumwa kusoma Torati, tunatumwa kusoma Injili, tunatumwa kusoma Zaburi, sababu Paulo alifundisha juu ya Zaburi, alifundisha juu ya Torati, alifundisha juu. Anja soma ile verse nionyeshe watu pourquoi mie kwanza hii barua inanikosene, sababu kila pahali kwenye nitatia jina la Yesu Kristo hii barua haisome. Donge vyenye Paulo anasema ati muniige mimi na mie muniige nani? Paul. Mukuwe hivi na mie ndakuwa vile, sababu baliniandikia havyo ili kwa maneno yenyewe niko naonesha. Paulo ati alikuwa anafundisha ni Matendo ya Mitume 24 verset 15, verset 14.
Actes des Apôtres 24:14. Lakini neno hili ninakiri mbele yako ya kuwa kwa njia ile wanayoita dini ndiyo yangu ya kutumikia Mungu wa baba zetu,
Paulo atiko natumikia Mungu wa baba zao.
nikiamini maneno yote yaliyoandikwa katika Torati na vitabu vya manabii.
Paulo aliamini vitabu vyote vya manabii. Yaani kama Paulo anaandikia watu ya Korinto na Chipita ne kwako, aamini vitabu vyote vya nini?
Vya manabii.
Na vitabu vya nini? Vya Torati.
Vya
Ndivyo anaamini Torati, anaamini nini?
ndiyo
Na manabii. Chipite amini Torati na manabii. Nafasi nyingine ati yeye alifundisha ni Matendo ya Mitume 13. Paulo iko nasema 13 verset, unaweza tusomea verset 33.
13 verset 33, Matendo ya Mitume. Mungu ametutimizia sisi watoto wao ahadi hii kwa kufufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili.
Ati vile menyewe vinatimia leo njo vile vinaandikiwa mzaburi ya ngapi?
Ya pili.
Yaani Paulo alikuwa anasoma na nini?
Na Zaburi.
Yaani tukifuata Biblia, Paulo ati vyote vyenye iko naandika vinatuhusu sie. Aliandikia watu wa Korinto, aliandikia na nani? Na Chipite kila pahali. Paulo akatuambia nini? Mwache nianze wasomea na Yakobo kama alisema nini. Hivi mabarua zote sasa ziliandikiwa kwa ajili yetu, ilituhusu sisi. Yakobo sura 5. Tuangalie awa Paul awa Yakobo walisema nini wakati waliamini Torati na manabii. Wakati tunasoma Daniel sembo ni baamini, sababu Paulo anabaamini na ananiandikia hapo.
Ndiyo.
Yakobo sura 5 mstari wa 17.
Jacques 5:17. Eliya alikuwa mtu mwenye tabia moja na sisi,
Ambo Elia alikuwa mtu sawa na nani?
sawa shie,
Usikwake nazo chabulia sababu walifaka maneno ya kushangaza ni watu wenyewe haviko sawa na nani?
sawa shie,
Français ilisema Élie était un homme de la même nature que nous. Elia alikuwa na tabia sawa ya nani?
sawa sisi
Tukikuta kisomo cha nakufa, abo Elia abo balisimamishaka kisomo kwenye nyakati ya nani?
yao
Musa alisimamishaka kisomo kwenye nyakati ya nani?
nyakati zake
Alikatalaka zambi, anasimama, anajulisha watu ke Mungu ni wa nani, anajulisha watu ke nani ni mtumishi wa nani.
ni wake, ni mtumishi wa Mungu.
Alikuwa na tabia sawa na nani?
Alikuwa na tabia sawa zetu,
Aha. Ile na tabia sawa zetu. Kapakasi alikuwa na nini?
alikuwa na tabia kama shie,
Na kapakasi watu wakishindwa kusimamisha kisomo tuko kupata. Pourquoi Elia alisimamisha? Pourquoi Meshaki na Shadraka Abednego alisimamisha kisomo? Wati Mungu wetu, wati Nebukadnezar utajua Mungu wetu kama ni nani, omwe tukufe. Sababu nao walikuwa watu wa tabia sawa na nani?
sawa shie,
Kamata Matendo ya Mitume 14:14. Nero kapakasi tutasimama kwa watu, tutafundisha sawa manabii.
iliko kweli.
Matendo ya Mitume 14:14.
14:14 Actes des Apôtres. Lakini wakati mitume Barnaba na Paulo waliposikia habari, wakapasua nguo zao, wakakwenda mbio kuingia katika makutano, wakapaza sauti wakisema, wanaume, kwa sababu gani munafanya maneno haya?
Mko nafanya vitu vya hivi sababu gani?
Sisi vile vile tuko watu hali moja kama ninyi,
Paulo nasi ni mtu wa hali moja kama nani?
sawa sawa hao
Sasema si barua yote vyote vyenye anaandika anaviandikia na banani, na kila pahali kwetu tataka jina la nani?
La Yesu.
Yaani na aba watu kama ni watu walisemaka nao, nawe Kapakasi uko mtu wa tabia moya na nani?
Na Paulo, tena sawa na Eliya.
Sawa na Eliya. Nero Eliya balitikisaka mikini. Ils ont bouleversé le monde. Pourquoi si hatuta bouleverser? Sababu hatupendi kufata nyayo zao, hatupendi kufata gisi waliendaka. Walikuwa watu sawa na sisi.
Si
Uko nasikia Kapakasi?
Iko mutu weru hii.
Nero unaenda niambia chipite naye kwa natashi onyesha. Walikuwa tu dhaifu sawa sie. Walikuwa ba mili ya dhaifu sawa sie.
Sikia kanjala.
Wanasikia njaa, wanasikia katamaa.
Ndio.
Vyote walikuwa na visikia gisi na sisi tunavifanya nini?
Tunavisikiaka.
Waligonjwa,
Walipenda vale makanzu za propre
walipenda kwa pale makazi za propre na masuruali za mzuri. Walikuwa napenda wajenge manyumba za bie. Walikuwa napenda waoe mabibi gisi wanapenda. Walikuwa najaribiwa kama nani?
Kama sie.
Ni watabia moya na mie, njo na mie niko sawa abo. Yenye walifanyaka mimi napaswa vifanya nini?
Kuviweza na kuvifanya.
Siku moya Biblia ilisema kitu kimoja cheche linishangazaka, na wakati nilichoona nasema iko maneno watu wamediba sisi tuko badhaifu, hatuwezi weza kuwa sawa hao. Nitimwali kuambia kwa watu hapo wametangaza vadina, sie tuko sawa na nani?
Sawa nyie,
Tuko badhaifu sawa nani?
sawa na nyie.
Nilibasomea pengine verse moja mwa Korinto ya pili sura 12, 13, usome mstari wa 4.
2 Corinthiens 13 verset 4. Kwa sababu hata yeye aliyesulubiwa katika udhaifu
Yesu alisulubiwa katika udhaifu,
anaishi kwa nguvu za Mungu.
anaishi kwa nguvu za Mungu.
Kwa sababu sisi vile vile ni dhaifu kama yeye.
Na Yesu tuko wadhaifu kama nani?
Sawa Yesu,
Paulo ati tuko na tabia moja na yeye, tena tuko wadhaifu sawa nani?
sawa yeye, sawa yeye,
Na kama tuko wadhaifu sawa yeye, ati na Yesu naye ni dhaifu kama nani?
sawa sisi.
Alors kama Yesu alikuwa dhaifu, na Chipiti alikuwa nini?
Dhaifu,
Na Paulo alikuwa nini?
dhaifu,
Uhande kule la maverse munini mu Biblia. Alors tunapaswa tusimame Kapakasi. Kapakasi tujue watu tuwajulishe. Wakati chisomo chinaribikaka, mukisha jijua mubazaifu, munaacha Mungu asionekane kiko na nguvu ya kutuokoa na kutusaidia. Malizi ile verse.
Lakini tutaishi pamoja kwa uwezo wa Mungu kwetu.
Kuko uwezo wa Mungu yenye natusaidia muudhaifu wetu. Yesu naye alikuwa dhaifu kama sisi, Paulo alikuwa dhaifu kama sisi, Elia alikuwa dhaifu kama sisi, Musa alikuwa dhaifu kama sisi, na wote waliishi kwa nguvu za Mungu wakati walimtumikia. Na Paulo alituambia kitu kingine msura 12, soma mstari wa 8 na wa 9.
2 Corinthiens 12 verset 9.
2 Corinthiens 12 verset 9, 8, 9.
Kwa sababu ya kitu hiki nilisihi Bwana mara tatu kinitoke. Akaniambia, neema yangu inafaa kwako,
Ati neema ya Mungu ina, si français, ma grâce te suffit, inakufaa. Endelea.
kwa sababu uwezo wangu unakamilishwa katika udhaifu.
Wakati uko dhaifu, bwanjo kwenye uwezo wa Mungu unafanya nini?
Unakamilishiwaka
Kwenye watu wanashangaa, unaweza kukua mkamilifu namna gani na uko nini?
na uko dhaifu
Unakuwa sawa Paulo namna gani na uko dhaifu? Tino niko dhaifu sawa dadi.
Sawa nyie,
Na chenye mkikuwa nasema cheche na chetu tunashindwa kubukristo sababu tuko dhaifu.
dhaifu.
Ha, ndipo ndio mmekuwa bie. Sababu mmekuwa sawa nani?
Sawa Paulo, sawa ndiyo,
Na Yesu na Yesu na Musa na Daniel na Elia wote.
wa Eliya wote
Na sababu nguvu ya Mungu itaonekana sababu dhaifu unafanya nini?
unakuwa
Na ule udhaifu njo wewe uko unaonekania monini? Nguvu za nani?
za Mungu.
Iba banona mu ukamilifu. Shuka.
Basi afadhali sana nitajisifu katika udhaifu wangu.
Kwesi kukuwa mzaifu ndio cheche kwa acha tutajisifia tubatena tuko na madhaifu, tuko naweza.
Tunaweza. Uwezo wa Kristo ukae juu ya
Uwezo wa Kristo uonekane munani.
mumie
Pourquoi watu biko nashindwa? Sababu ni wadhaifu. Mwenyiko dhaifu sasa fae nini? Aweze kwa nguvu za nani? Za Mungu. Na nguvu za Mungu ziko. Paulo alisema nini? Mwa Korinto ya kwa pili sura 1:12. Atiko najisifia udhaifu wa nani?
wake,
Haiko udhaifu wa kuiba malapa, iko mdhaifu sawa weye, nebo nguvu za Mungu zinaonekana. Usikie cheti kona cha najisifia sababu neema ya Mungu inamtosha. Verse 12.
kwa sababu kujisifu kwetu ni huku,
Iko najisifia udhaifu wake, atibu usikie cheti kona cha tunajisifu sie.
ushuhuda wa dhamiri yetu
Zamiri zetu ziko natushuhudia sie wadhaifu, ya kwamba
ya kwamba pasipo hila na kwa weupe wa moyo mbele ya Mungu,
sie wadhaifu kwa pasipo hila na weupe, kwa utakatifu mbele ya nani?
ya Mungu, si kwa akili ya mwili,
Hapana, mwili haiko njoo iko natupatia ile uwezo.
lakini kwa neema ya Mungu
Tena neema ya Mungu inatutosha, ndio iko natuwezesha tunakuwa watakatifu na weupe mbele za Mungu.
tulitembea katika dunia na zaidi kwenu.
Na mwi dunia tuko natembea mu utakatifu, na nyie mnafanya nini?
Munajua na muko nao
Na mko nono. Na ukikuta mtu ati udhaifu njoo mwe mko nacho anashindwa kwa utakatifu, tutamwambia tuache kufanya nini?
kudanganya
Tuko watu wasawa bonani, tuko wadhaifu sawa banani, na tutajionyesha kwa watu sawa bonani, tutajitapia Mungu sawa bonani, tutaonesha Mungu gisi ni Mungu sawa bonani, tutambia wakubwa na wadogo.
wasawa wa Paulo, sawa Yesu, sawa wa Paulo wa Elia, sawa wa Elia, sawa wa Samuel.
Sasa pourquoi watu wiko nashindwa kwa utakatifu? Hawana wakati ya kusema mbele nilikuwa hivi, leo niko hivi. Tutabauliza polepole,
Kuziba vinywa vyao.
tutabauliza polepole, tutimunoneshe nini? Paulo alijitangaza mu 1 Timothée chapitre 2 chapitre 1. Leo chisomo chinashindikana parce que wewe wanasimamia chisomo abo wenyewe wanajitangaza wadhaifu, na mubudhaifu wenyewe wabo habufanane wabo nani wabo Paulo. Oro Paulo ati yeye ni mdhaifu kama mimi, ibwa mubule udhaifu njo nguvu ya Mungu inaonekana uko na kuwa mtakatifu. Aye, atibwa niko na jisifu na dhamiri yangu najua mbele ya Mungu na mbele ya watu sina kolitondi ya zambi. Soma verset 12.
Nami ninashukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu.
Mwachenje konacho na shukuru ni nani?
Ni Kristo mwenyewe anamtia nguvu, ndiyo,
Yeye udhaifu. Yaani kama hakuna udhaifu Mungu atibwa nguvu wangu itaonekania wapi?
kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akiniweka katika utumishi wake. Mimi niliyekuwa mbele mtukanaji
Ati mbele nilikuwa mtukanaji, nilikuwa mtesaji, na Mwenyezi Euro nilikuwa mwizi sawa weye, nilikuwa mfuta bangi sawa weye,
na mtesaji na mwenye jeuri, lakini nilipata rehema kwa sababu niliyafanya kwa ujinga na kwa kutokuamini.
nilikuwa kama vile sababu nilikuwa mjinga na si afanya nini?
Na siya
Amini utakuwa sawa bonani.
sawa Paul
Amini utatoka muhali ya zamani unaenda mya mupya. Shuka.
verset 14. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na mapendo yaliyo katika Kristo Yesu.
Atibwa neema ya Mungu iko naendelea kujaa mule udhaifu, inanionyesha kisi ninapaswa kuwa. Verse 15.
Neno hili ni aminifu
Hichi kitu tuko nasema hapa ni aminifu, chipite uchijue.
na linastahili kukubaliwa na watu wote
Ni kitu cha kukubaliwa na watu ngapi?
yote, ya kwamba Kristo Yesu alikuja kwa dunia kuokoa wenye dhambi,
Yote. Kristo alikuja kudunia kuokoa wenye nini?
wenye dhambi
Alors hakukia kaokoa wenye washakuwa wataka.
tifu
Paulo ati anakia tafuta wadhaifu sawa weye, wenye nakuya okoa watoke muhali ya zamani waende mu ya sasa. Na ile ya sasa anasema nilikuwa mlevi, leo nimeokoka. Nilikuwa mwizi, singali tena vile. Udhaifu wangu Mungu akuonyesha nguvu ya nani?
yake.
Yake. Ndio unaenda kutanisha Paulo anajetapa wa Tesalonika ya kwanza sura 2 mstari wa 10.
Watesalonika wa kwanza 2:10.
Ninyi ni washuhuda
Ati muko mashuhuda ta
na Mungu vile vile,
na Mungu vile vile.
namna tulivyokaa katikati yenu ninyi wenye kuamini
Muliona gisi tulikaa katikati yenu nyinyi wenye kuamini
kwa utakatifu na kwa haki pasipo laumu.
kwa utakatifu na kwa haki pasipo laumu. Pourquoi watu hawasemake tena vile leo? Kama hauya kwele determination ngo ya moto. Kisha mwalimu wako akikuwa na haiko vile, una ngoya nini?
Kishimo
Shimo kubwa ya nini? Ya ziwa la nini?
la moto.
Hakutaingia kitu kichafu wala taka. Alors Paulo kama alikuwa dhaifu kama sie, nguvu za Mungu zikaonekana ili aoneshe gisi ni mtakatifu, na Mungu anaona ke ni mtakatifu na watu wanaona gisi ni mtakatifu. Na alikuwa anafanya ile matendo ya mabaya mobojinga na haya amini na haya okoka. Ati tena mimi nawaambia kwa kuokoka kwangu ninawaaminisha na mjue ke ni kweli ya kwamba Kristo alikia duniani kuokoa wenye dhambi, na mie niko mwenye dhambi. Alishukililiana kukia tosha mtu mzambi ili awe mtakatifu aokoke. Vile vitaonekana wapi? Mwalimu njoo wa kwanza kufahamu hizi dhambi. Mwingine alisema ati ndipo pale mnashitapaka. Paulo ati kuishisifu kwetu njoo wapi?
Njoo huku.
Kuko mtu wa Mungu mwingine mumoya jina Kikalebu, yeye anasema ati tangu utoto wangu siendaka pembeni kwa yenye Mungu anasema, na Mungu atanipatia kama tabishi, na Mungu na anamtapa. Eske na wewe watu wanakutapaka ai? Anja soma Actes des Apôtres yenye Paulo kunasema ati na watu bebe banatia ubishi bakuye. Actes des Apôtres 24 16.
24
Utakusha soma 16, tunaendelea na niko natafuta kwa Kalebu.
24 seze Matendo ya Mitume. Kwa sababu hii ninazobelea kuwa na dhamiri safi pasipokosa mbele ya Mungu na mbele ya watu siku zote.
Ati mie menazobelea kukuwa na nini?
Na dhamiri safi.
Na dhamiri safi mbele ya Mungu na mbele ya watu siku zote, bila nini? Bila kosa. Endelea.
Nyuma ya miaka mingi nilifika kuletea watu wa taifa langu
Kamata 19.
19. Imewapasa hawa kufika hapa mbele yako na kunishitaki kama wana neno juu yangu.
Watanishitaki kama bana neno juu yangu. 20.
Hao watu hawa wenyewe waseme ni kosa gani waliloona kwangu wakati niliposimama mbele ya baraza.
Ni kosa gani walioona kwangu niliposimama mbele ya baraza? Mtu aliuliza verse hapa juzi jana, ati Paulo alitukanaka, atile matukano Paulo alifanyaka aliitubu naye ni mwenye zambi sawa wangapi?
Sawa wengine.
Sawa wengine. Mbele tusome ile matukano ya Paulo, tukamate Yoshua tusikilie Kalebu gisi alisema. Yoshua sura 14 mstari wa 8.
Josue 14 verset 9. Na Musa aliapa
Unaweza anja ku verse 7.
verset 7. Miaka yangu ilikuwa 40 wakati Musa mtumishi wa Bwana aliponituma toka Kadesi Barnea kupeleleza nchi.
Ule ni mtu anayeitwa Kalebu, ukianja mu verse 6.
Na
Unaweza anja kamata verse 6 porque watu wasikie kama ni mtu gani.
Alafu wana wa Yuda wakafika karibu na Yoshua kwa Gilgali. Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi akamwambia,
Ye Kalebu akasema,
unajua neno Bwana alilomwambia Musa
ati leo na wewe unajua vyenye Mungu alisemaka, mtu wa Mungu.
mtu wa Mungu
Donge Kalebu anasimama mbele ya watu na watu wanamzunguka tu. Leo Yoshua unajua vyenye Mungu ye mwenyewe alisemaka kwa kinywa cha Musa mtu wa Mungu, vyenye alisemaka,
juu yangu na juu yako kwa Kadesi Barnea.
vyenye Mungu alisema juu yangu na juu yako. Set.
Miaka yangu ilikuwa 40 wakati Musa mtumishi wa Bwana aliponituma toka Kadesi Barnea kupeleleza nchi.
Ati nilikuwa na karanta wakati walinituma, kulikuwa pale Yoshua na watu yote wako nazunguruka pale.
Na nilimrudishia habari kama zilivyokuwa moyoni mwangu.
Ati nilimrudishia maneno kweli kweli gisi moyo wangu alikuwa najua witi.
Hata hivi ndugu zangu waliopanda pamoja nami walifanyiza mioyo ya watu kuyeyuka,
Ati wengine waliliukia waliachaka watu wanateseka.
lakini mimi nilifuata Bwana Mungu wangu kabisa.
Ati mie nilifata Bwana Mungu wangu namuna gani kabisa.
Na Musa aliapa siku ile akasema,
Na Musa aliapa siku ile akasema,
kweli nchi miguu yako iliyokanyaga itakuwa urithi wako
Ati kufatana na vile kufata Bwana kabisa, baniambia inji yenyewe ulikanyakamo itakuwa urithi wako.
na wana wako kwa milele, kwa sababu ulifuata Bwana Mungu wako kabisa
Kwa sababu ulifata Bwana Mungu wako namna gani?
kabisa.
Maki hapa walidanganya. Soma na disi.
Na sasa tazama, Bwana ameniachia hai, ameniacha hai kama alivyosema, miaka hii 85 tangu wakati Bwana alipomwambia Musa neno lile.
Ati mie menajua Mungu na ananijua ke nilimtumikiaka Mungu, na Musa alisema kile maneno ile ya 45 na tangu mpaka leo ningali nafata Bwana kabisa. Français ilikuwa nasema j'ai suivi pleinement la voie de l'Éternel mon Dieu. Moïse alisema pour les avoir parce que tu as suivi pleinement la voie de l'Éternel mon Dieu. Mtu konafata kwa haki. Pima kutusomea Muhesabu 14:24. Watu wa Mungu walitumikiaka Mungu. Wapi beba teza sema ati nilifata kabisa.
Hesabu 14:24 inasema, ila mtumishi wangu Kalebu, kwa sababu alikuwa na roho nyingine ndani yake.
Soma hayo. Ule mwenyewe anasema ni nani?
Ni Mungu mwenyewe
Mungu yeye mwenyewe anasema juu ya Kalebu ati mtumishi wangu
alikuwa na roho nyingine,
alikuwa na roho nyingine. Endelee.
naye amenifuata na roho yake yote
Mungu ati Mungu na anatapa Kalebu ati Kalebu amenifata na moyo wake ngapi?
yote.
Kalebu ni mtu sawa na nani?
Sawa shie
Aloro tukikuta kisomo cheko na kufa, Mungu hashuhudiake watu. Sababu pale Mungu anasema ye Kalebu mtumishi wangu alinifata kwa moyo wake ngapi? Wote. Anajishuhudia mbele ya Yoshua, ati Yoshua leo ulikuwaka pale, nilifataka Mungu kwa moyo wangu wote bila kumkosea. Ati na Musa naye alisema kati Yoshua ndani Kalebu lifata Mungu kabisa kwa moyo wako wote. Pourquoi leo kisomo chinakufa watu na wiko? Alors tuulize walimu, amwangalie na walimu wako, ujiangalie, usicheze munafsi yako, usitafute sifa za watu, angalia Mungu kama nasema nini. C'est pourquoi Biblia iko natangaza, tutaambia watu yote, kamata Jeremie, Psaume 59, Psaume 49, ile vitu tutaviambia watu. Soma Psaume 49 verset 1 na 2.
Zaburi 49 premier na deux. Sikieni maneno haya
Ili yetu tuko nasema musikie population,
ninyi mataifa yote,
kila mtu mwenye mu mataifa sikie, musikie.
sikilizeni ninyi wenyeji wote duniani,
Kila mtu mwenye kudunia sikie, wadogo na wakubwa,
wadogo na wakubwa, matajiri na maskini wote pamoja.
matajiri na maskini wote pamoja. Ine
Nitatega sikio langu nisikie mezali.
Kamrudia yulu.
Verset 3. Kinywa changu kitasema akili, na mawazo ya moyo wangu yatakuwa ya ufahamu.
Ehe, tunatafuta tuwaambie vya kweli na vya pia. Alors wanatuambia mtuangalie balimu yetu. Hébreux chapitre 13 verset 7. 13 verset 7.
Ebrania 13 verset 7 inasema, kumbukeni waongozi wenu waliowaambia ninyi neno la Mungu,
Muangalie balimu wenye bebe kuna bafundisha,
na kwa kuangalia mwisho wa mienendo yao fuateni imani yao.
muangalie na mienendo yao, muangalie sasa imani yao na mwefuate.
Waroma sura 14, 16 mstari wa 17.
Roma 16:17. Ninawasihi nyinyi ndugu, angalieni wale wanaofanya matengo na mambo ya makwazo mbalimbali na mafundisho muliyofundishwa, mugeuke kutoka kwao.
Mtu anakuambia yeye ni mdhaifu ili afanye dhambi. Na Yesu ati alikuwa mdhaifu kama sisi, Paulo alikuwa mdhaifu kama sisi, alikuwa mtakatifu, alikuwa mtu kama sisi, alikuwa na tabia kama sisi, alijitangaza na kujionyesha kwa watu kama sisi. Tuambie watu kapakasi, muangalie elimu yenu, mwajitenge kwa nani?
Kwao.
Shuka verse 18.
Verse 18 anasema, kwa sababu watu walio hivyo hawatumikii Bwana wetu Kristo,
Wale haviko natumikia Kristo,
lakini matumbo yao wenyewe,
weko natumikia matumbo zao.
na kwa maneno matamu yenye kupendeza wanadanganya mioyo ya watu wasio na ubaya.
Tuko badanganya njo niko wapi?
Ndio kwao.
Yeremia 23. Jeremie 23 verset 16.
23 verset 16, Yeremia. Bwana wa majeshi anasema hivi: msisikilize maneno ya manabii wakitoa unabii,
Uko na nabii ni mubandi, usimsikilize.
wanafundisha maneno yasiyo na maana,
Beko nafundisha wenye havana maana,
wanasema maono ya mioyo yao wenyewe,
ni vya mkichwa abo peke yao. Sababu gani?
hayakutoka katika kinywa cha Bwana.
14.
Verse 14 inasema, lakini katika manabii ya Yerusalema nimeona neno la kuchukiza sana, wanazini na mtu anayerudi na kuacha uovu wake.
Kwanza ni bazinifu. Unasema uti huko mzaifu we mwalimu. Sasa mataweza kuacha uovu wake ni nani? Hakuna. Na mwingine alituambia ati ehe, Matendo ya Mitume 23 ati na Paulo naye alitukanaka akaomba pardon. Niko nabonesha hapa Paul na hekima yenyewe alikuwa nayo. Ilikuwa Actes des Apôtres 23 njo mwe Paul alitukanaka baseme vile verset premier.
Na Paulo akatazama wakubwa wa baraza, alisema, ndugu zangu, nimeishi mbele ya Mungu kwa dhamiri safi kabisa hata leo.
Ati tangu mpaka leo niko naishi na zamiri safi mbele ya nani?
Mbele ya Mungu hana kosa.
Tena najishuhudia ati hana nini? Soma verset 2.
Na Anania kuhani mkubwa aliamuru wale waliosimama karibu kumpiga kinywa chake
Abomami Anania akasema ukiambuko na moyo nini?
safi umulikofu nda.
Mumo matulomochi. Nero kikuta mtu asema chipicha chambo yeye mtu kie mutangaza ati toka kule watakumatula. Trois.
Pale pale Paulo alimwambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakaliwa makesi. Wewe umeketi kunihukumu kwa sheria, nawe unakosea sheria kwa kuamuru nipigwe.
Anamdanganya ati weye Mungu atakufa nini?
Ni kweli atakupiga kalikofi,
Utapigiwaka. Sababu wewe mwenyewe uko na hukumu kufatana na sheria, unafanya nini? Unaamuru lifanye nini?
nipigwe.
Alisema bongo.
Ni kweli.
Ehe, endelea.
Nao waliosimama karibu wakasema, unatukana kuhani mkubwa wa Mungu?
Alidanganya pia alisema kweli.
Alisema kweli,
Lakini wanamwambia mbwa amefanya nini?
ambaye ametukana,
Kisha mtu ati hey, leo Paulo na sinjo amefanya nini?
ametukana.
Shuka.
Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkubwa, maana imeandikwa, usiseme mabaya juu ya mkubwa wa watu wako.
Ambo Paulo shamejesinga kena ati nini?
Alitukana
Alitukana sababu anasema usiseme mabaya juu ya mkubwa wako. Eske kweli kweli hawakumpiga kofi sheria na nasema tusipige nini?
kofi
Kofi. Sagesse ya Paulo kusema ati njoo babu habajui na sheria ya Mungu vizuri, niseme nini? Munisamehe. Na kweli sikujua kisi ni kuhani mkubwa. Eske kuhani mkubwa kumwambia ke iko nenda mbali ya sheria ya Mungu ni zambi? Tuulize Yesu. Sasa unaambia watu tini ukuta aliyechakaa. Sasa unaambia watu tini makaburi wazi. Naye walimwambia kama nini? Anatukana. Soma Luke 14 11 44.
Luke
11 44.
11 verset 44 inasema, ole wenu, kwani munafanana na makaburi yasiyoonekana na watu wanaopita juu yao hawajui.
44.
Yesu anaambia tule, sababu aliambiaga hii Paulo aliambia huyu nabii tuko ukuti iliyo chaka yenye kochoka. Unaficha siri ndani kubandi ndani unaupatake sheria wewe. Kisha na Yesu anaambia wakuhani wakubwa, muko makaburi zenye watu biko napita kwa shamba kaleo na watu hawafanyi nini?
Hawajui.
Kuambia mtu ni kaburi ni kutukana wala ni kufanya nini?
Kutukana.
Si watu watasema mwanatukana. Na anasema nini?
Kweli.
Verset 45.
Mmoja katika wanasheria akamwambia, Mwalimu, kwa kusema vile unatutukana sisi.
Naye tena wanamwambia anafanya nini?
Anatukana,
Yaani mtu huyu atasema sababu Paulo anasema sinaye anaitika kia alitukana na hapa nao watasema mbali alifanya nini?
alitukana.
Eske kweli kweli Paulo alitukana? Kuambia mtu kweli uko kaburi wazi. Kuambia mtu tuko kaburi kenye kamepakaliwa mbemba. Kuambia mkuhani ute umenipiga sheria inasema nini? Paulo sali onacho bamekashirika niombe pardon, lakini najua ke niko na dhamiri safi mbele ya Mungu, yenyewe nasema haiko nini?
Haiko bongo,
Aba wanajua amri ya kusema ndipo usiseme vibaya juu ya mkuhani mkuu. Haiko kweli. Bali msemaka kuna vibaya. Eske kweli haiko kaburi wazi?
ni kaburi wazi.
Siku mwa Paulo tena aliombaka pardon. Watu bachambuha anomba pardon. Ile verse inanishangaza kama Matendo ya Mitume wa Korinto ya pili. Msikie tena pardon yenyewe naomba. Tena sema sababu aliomba pardon ni kusema tu ni mwenye dhambi. Ni mu 2 Corinthiens 12 verset 14.
12 verset 14 wa Korinto wa pili. Tazama, mara hii ni mara ya tatu mimi,
Kamata 13 ndio tutasikia mzuri.
kwa maana ni kitu gani mulichopungukiwa kuliko makanisa mengine,
Ati nyie watu ya Korinto ni kitu gani chenye mlipungukiwa kwa makanisa mengine? Ni makanisa yote na nyie mlivionaka.
ila kwa sababu mimi mwenyewe sikuwalemea ninyi?
Ati makanisa zingine sasa mimi nafika kwanza wananipatia chakula, wananivalisha, wananipatia kwa kulala, wananilipia na nyumba. Lakini nyie watu ya Korinto sikuwaambia mnifanyie kitu.
Munisamehe kosa hili.
Donge mtu kutokupatia sadaka nayo ni nini?
Ni kosa,
Paulo atamunisamehe ile nini?
ile kosa
Kisha tunasikia Paulo anasema niko na dhamiri safi sina kosa. Usimbona Paulo anajua kile alifanyaka watu wa Korinto nini?
ni makosa
Makosa. Alikatalaka kupokea sadaka ya nani?
ya watu
Ya watu wa Korinto. Anakamataka ingine makanisa alikatalaka ya Korinto pourquoi? Arero anitika ati munisamehe kosa Tena sikiba Paulo anasema nini?
hili.
Endelea.
Tazama, mara hii ni mara ya tatu mimi ni tayari kuja kwenu, wala sitawalemea ninyi.
Tena ati hata kama nimewaomba pardon ile kosa mnisamehe tena ndakuya ile kosa tena ndaifanya nini?
Nairudilia, kwani sitafuti vitu vyenu,
Ndaifanya. Chenye nacha sita ndafanya ile kosa sitafute vitu vya nani?
vyenu, lakini ninawatafuta ninyi.
Endelea. Ninatafuta njoo nyie. Vitu yenye njoo vya siko natafuta. Nishaona nyie mnawazaka ninatafuta vitu yenye sitatuka masadaka yenye sitazikamata. Kama nikose ile kosa mnisamehe tena nitaifanya. Endelea.
Kwani sitafuti vitu vyenu, lakini ninawatafuta ninyi, kwa sababu haipasi watoto kuwekea wazazi akiba, lakini wazazi kwa watoto.
Kenzi.
Kwa furaha nyingi sana nitajitoa, na tena ninatolewa kwa ajili ya roho zenu.
Ati nitaendelea kujitoa na nitatolewa kwa ajili ya roho zenu.
Kama nikiwapenda ninyi zaidi sana,
Hata kama nimewapenda sana,
ninapungukiwa kupendwa
hata kama hamutanipenda sababu sipokeake masadaka za nani?
zenu,
Zenu. Ile kosa mnisamehe tena sitapokea ile nini?
ile sadaka
Sadaka. Njoo utakutanisha hapo timu yake Paulo ni mwenye nini?
mwenye makosa.
Mtu kukatala kitu wa mtu kuchamba nikosa. Tena Paulo anasema sasa niko nachikatala, niko nachikatala sababu mko na waza mtu franki ni Joseph natafuta, niko natafuta nani?
Nyie njoo.
Na alisemaka kitu kingine ati nini? Soma Wakorintho wa kwanza sura 9 tueleweshe watu wapasteri hao wakisha wadanganya vile. Anasema leo Paulo leo naye alikosaka leo shitika jambo msamehe nini? Kosa. Wakorintho ya kwanza sura 9 anasema nini verse 15?
1 Corinthiens 9:15. Lakini mimi sikutumia mambo haya hata moja,
Kamata anja kotreze porque watu wasikie mzuri. Hiyo anja kuduzi.
kama ikiwa wengine wanashiriki amri hii juu yenu.
Wanashiriki amri ya kukula matunani kunyinyi. Anja onza kote watu wasikie mzuri, sababu watu wanapenda kuleta lukanda na wasome Biblia. Paulo yeye alikatalaka na anajua kile droit yake kukula dolari ya watu, siwatoe sadaka ni katala. Tena tenikosa, mimi nikosa yenyewe najua kwa nini anafanyililia tena ataendelea kuifanya, sababu mbele ya Mungu haiko kosa. Watu ndio wanasema ni nini?
Ni kosa.
Shuka.
Kama ikiwa sisi tumewapandia ninyi vitu vya roho, ni neno kubwa kama tukivuna vitu vyenu vya mwili.
Tukikamata vitu vya mwili haiko mbaya.
Kama ikiwa wengine wanashiriki amri hii juu yenu, sisi zaidi.
Ati wengine kama vile unapokea sadaka, mimi na mimi ninazipokea.
Lakini hatukutumia uwezo huu,
Hatutatumia hii uwezo na hatukuitumia.
lakini tunavumilia maneno yote,
Tuko navumilia kama ni kuteseka, bora tusikamate ile masadaka zenu.
tusizuize habari njema ya Kristo.
Ye Paulo alionaka akiendelea kupokea sadaka ya watu ya Korinto atazuiza nini?
Habari njema
Na watu mwenza nitakuwa nafanya ile kosa, habari njema isifanye nini?
isizuizwe,
Yaani uende fanya kosa kwa habari njema. Ndio mama mnakatala sadaka yenyewe.
ndiyo,
Mwelewe Paulo sana, naomba pardon, mnisamehe ile kosa sababu sitaki habari njema ifanye nini?
izuizwe,
Omwenye nibakosee. Na Paulo anakesema chako chingine mwa Galatia ili habari njema isifanye nini?
isifungiwa kuukuta,
Na ndio sababu sadaka kuna tatu tibu habari njema ifanye nini?
izuizwe.
Kama kweli mwingine alipokea haitazuizwa, hakuna problem. Mimi niko naona nikipokea ile sadaka nitazuizwa. La habari njema haitaendelea mbele na rola kosa nitafanya. Pomwe habari njema isimame, nitafanya kosa, nitakukosea. Unapiga mtu ulikosa kisha kuambia ati niko mtakatifu, achukukuta ya kuharibika ufatake sheria. Sana na kisi chemekusumbua tupo nisamehe. Oja ameitika kosa yake. Aye, soma Biblia, kitabu cha Mungu
Tunayopatia mtu wake.
kinapatia mtu akili. Kisha watu raro Paulo nashitika kisa na mtu wa makosa, ati hana kosa mbele ya Mungu na mbele ya watu. Iko kwa makosa za watu zenyewe wanatunga tunga chiliacha, anasema mwa Galatia chini sura 1 mstari wa 10.
Wagalatia 1 mstari wa 10 inasema, maana sasa ninashawishi watu ama Mungu?
Niko nashawishi watu ama Mungu
Ama ninataka kupendeza watu?
kupendeza watu ndio mimi natafuta.
Kwa sababu kama ningependeza watu singekuwa mtumwa wa Kristo.
Kama watu ndio mimi natafuta nipendeze, sitakuwa mtumwa wa nani?
Wa Kristo.
Soma chapitre 11 ya 2 Corinthiens
2 Corinthiens
11
2 Corinthiens 11
verset 9 verset 10.
11 verset 10
Ungeanja mami yako 9
inasema, inasema niliibia,
anja ta witi anja 7 pour que watu wasikie mzuri.
nilifanya zambi kwa kujinyenyekeza mwenyewe hata ninyi munyanyuliwe.
Ati nishafanya dhambi sababu niko napenda muokolewe mzuri Mungu. Unasikia kisha unao kucheliba la pia moto. Utaona Paulo nasi amesema tilifanya nini?
Alifanya zambi
Oro iko nafanya dhambi ya kuchukiza watu, watu waokoke na Mungu achomweni kuchukize watu, watu na wamefanya nini?
na wameokoka.
Arero Paulo naye anaitika makosa. Paulo ati bila kosa mbele ya Mungu na mbele ya watu. Shuka.
Kwa sababu niliwahubiri ninyi habari njema ya Mungu pasipo bei.
Sababu niliwahubiri habari njema bila kukuwa na nerepa. Kisha mjapo nimefanya nini?
Za
Dhambi, ndaomba pardon, lakini mimi najua kisa iko nini?
haiko hata zambi.
Verset 8.
Niliibia makanisa mengine
Ati niko nafika kwenye kumi na kwa tena ni donge katutenda kutarisha Paulo rojo nifika tititini.
mwizi, ati ni mwizi,
Iko niba makanisa ingine. Oro alikuwa naziba namna gani? Anaambia makanisa ingine mnatumia franga zaenda hubiria huko. Meza hapa babandi abayelewa maneno ya Mungu basiwaze batinikia tafuta franga kwa habari njema zizuizwe. Sitazipokea, mulete zenu. Kisha naitaya kufanya nini? Kuiba. Ha, Paulo ni mwizi. Ay, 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 ay. Soma Biblia. Endelea. Sababu gani?
nikipokea mshahara kwao ili nipate kuwatumikia ninyi.
Nilipokea mshahara kule kubenye biko na nihubiri, biko na nitumia franga porque ni wahubiri nyewe wa Korinto. Endelea.
Nami wakati nilipokuwa pamoja nanyi katika kuhitaji, sikulemea mutu.
Nilikatalaka kukamata sadaka ya mtu.
Maana ndugu walipokuja kutoka Makedonia walinipa kwa kadiri ya mahitaji yangu,
Walinipatia makadiri menyie watu Korinto nilikatala ili habari njema zifanye nini?
Sizuizwe
Kama ile nikosa sawa, mnisamehe ile nini?
Ile kosa.
Ile kosa. Ndio Paulo anaomba pardon. Elewa Biblia.
Na katika maneno yote nilijilinda nisiwalemee nyinyi.
Nilijilinda nisiwalemee ninyi, na ndaendelea kujilinda, sitakuwa mikono yenyu. Yaani Paulo alikuwa anajua, na usiona sikia Paulo anaomba pardon, usema yake alireconnaître ke ni mwenye nini?
Ni mwenye kosa.
Eko natafuta kutumika kuzamiri za watu. Kuko watu wenye tunaomba pardon, nimekanyaka kuchapa wako. Sikuchikanyaka mimi napenda kucharibisha. Nilikukomba pardon, sipita na sikia kiko mwenye zambi. Ungelikubali vyenye Biblia inasema, c'est pourquoi Biblia ilituambia ukikuta mwalimu wako ni mwenye zambi fanya nini? Wanamwambia nini? Zaburi 50. Kipofu akikuongoza nyie wawili wote mko mnini?
Shimo.
Soma verset 16.
Lakini waovu Mungu anawaambia, una nini wewe kutangaza sheria zangu
Mungu anaambia Mungu, uko na nini kutangaza sheria za Mungu
na kuweka agano langu kinywani mwako?
Na kuweka agano la Mungu kinywani mwako?
Maana unachukia maonyo
Maana unachukia maonyo,
na kutupa maneno yangu nyuma yako.
Haupendi maneno ya Mungu.
Wakati ulipoona mnyang'anyi ulimkubali, na umeshiriki na wazimu
Umeshiriki na wanini?
Na wazimu.
Alors population, mimi nawaambia tuko na vitu vyenye tunapenda kuwaambia na muweze kuelewa. Kwa hivi Mungu aweze kuwabariki. Kesho tuko kwa Radio Graben na 20h30 mpaka 22h, na mercredi tutakuwa kwa Radio Soleil, Mungu akipenda, a partir ya 19h mpaka 21h na mpaka 20h30 tutakuwa pale na kipindi cha 1h30. Jo mwenyewe atapata wakati kufuata kesho ku Graben 19 20h30 tutakuwa pale mpaka 22h, na ku Radio Soleil mercredi a partir ya 19h mpaka 20h30. Mungu aweze kuwabariki. Hapa ni wenu Joseph Chipite wa Pèlerins Sans Frontières na
Msomaji Kapakasi Chaba Kula Jonas wa Pèlerins.
Nilikuwa napenda niwapatie muda ya kuita, lakini haikuwezekana tena. Mimi hata kama teknisia hakukuwa na kisi vipindi yangu walikuwa na katika maminiti yangu zilikuwa na katika me leo mimi nakuhurumia sababu siwezi ona tena mimi naomba pardon na kumbe mimi nakula maminiti yangu ile disi sasa ilikuwa 20 sasa katika semeni ile nyingine mimi najirécupérer. Mais population tuko na nyezi 0 metre kesho semaine prochaine nani simzomene njoo hakukuya muadventiste. Mtu aliniandikia message achambo kama shafa kosa gani, na mimi nilikuwa napenda nianze vérifier iko nacha nakatala kukuya. Mimi napenda akuye hapa ku radio akishuhudie. Hii semaine hakuonekana, na waza semaine prochaine ataonekana, sababu vendredi tutakuwa ku radio Graben 19h30, vendredi Graben 19h30, samedi Liberté 19h40, dimanche Liberté 19h40, lundi 20h40 Graben, mercredi Soleil 19h mpaka 20h30. Mungu aweze kuwabariki. Bye.